Masaa ya kule, lakini jana tukawa tumekamilisha, ikabidi niongee na Mheshimiwa Rais tukakubaliana, lakini nishukuru yeye mwenyewe amelitamka leo asubuhi. Kwa hiyo ndege, Mwenyezi Mungu akipenda, tutaipokea siku ya Jumamosi tarehe 14. Ila changamoto tulionayo ni kubwa, ndio maana nawaambia TANROADS nyinyi ni nchi, lakini kutokana na hali yenyewe kwamba TANROADS ni nchi, usumbufu ni mkubwa kwenye ndege na hasa kwenye hii mikataba ambayo tuliingia kule nyuma na haikufikia mwisho kwa sababu mbalimbali, lakini tunazungukana sisi wenyewe wa Tanzania. Hata kwenye hili swala tunazungukana sisi wenyewe wa Tanzania. Sasa hivi tumelipata vizuri, sasa ufumbuzi tutaupata, tutapiga kwata za kimya kimya. Kwa hiyo wale wanaofikiri kwamba watapatia pesa kupitia kutusumbua, kuanzia sasa tutapiga kwata za kimya kimya ili tufikie pazuri. Leo mtendaji mkuu amenipa taarifa pia ya mradi mmoja ambao tena tumeanza kuchezewa, ni wa barabara, lakini nikamwambia mimi nashukuru umenipa taarifa mapema ili tuanze kujiandaa kulifanyia kazi. Soko letu linapendeza la ndege sana, ndio maana hata mashirika mengine yalikuwa yamejitanguliza kule mbele kwamba sisi yanajiita ni East Africa. Naona threat imekuwa kubwa, kwa hiyo wanajaribu kupita kila kona ili waweze kutusumbua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.